Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia mtihani wa mwaka huu wa KCSE, swali la nne, isimu jamii. Na katika swali hili mtahiniwa aliulizwa kueleza sajili, yaani kueleza sifa za sajili ya hotuba za kisiasa. Na ukiambiwa ueleze, kumbuka kuwa unapaswa kudondoa zile sifa na utoe maelezo au mifano ili kupata hoja au kupata ile alama kamili. Kwanza, sajili ya hotuba na siasa hutumia lugha ya kushawishi. Kwa mfano, utamsikia yule mwanasiasa akisema, "Mimi mtoto wenu." Unaona, anajaribu kujinasibisha nao, yaani kwa sababu anawashawishi. Pili ni kujisawiri kama mtumishi wao. Kwa mfano, utasikia akisema, "Niko tayari kuwatumikia." Tatu, kuna kuchanganya msibo au kule kuchanganya ndimi. Unaweza kuwa anachanganya lugha ya Kiswahili na Kiingereza au lugha ya Kiswahili na baadhi ya lugha za kienyeji. Kwa hivyo utasikia akisema, "Mimi ni hasla." Unaona hasla ameleta lugha ya Kiingereza kwenye Kiswahili. Nne, kuwakashifu wanasiasa wenzake. Kwa mfano ukisema, "Mimi sitaki kufuata hawa watu wa vitendawili," najaribu kukashifu. Tano ni kutoa ahadi. Hapa ndipo nasema nitajenga viwanja vya michezo. Nikichaguliwa nitaweza kuwapa vijana kazi. Wale wengi wanatoa ahadi nyingi tu. Sita ni lugha ya kujisifu. Kwa mfano utaona pale akiorodhesha mambo mengi ambayo amefanya, anasema nimefanya mengi, na wakati mwingi anayataja yale ambayo amefanya. Saba ni matumizi ya chuku, ni pale kuongezea mambo, yaani unayatia chumvi na unayaongezea zaidi. Kwa mfano utasikia anaweza kusema nitaleta mifereji ya maziwa. Ha? Utasikia akisema nimeweza kusaidia shule kadhaa katika kujenga maabara. Kwa hivyo sasa hivi nitaweza kuwapa hata chakula ambacho ni kula kuku kila siku katika kila shule. Naona ametumia chuku hapo. Nane ni maswali ya balagha ili kuwaaminisha. Hivyo natumia maswali ya balagha ili waweze kuamini yale ambayo wanawaambia. Kumbuka ni maswali ambayo hayahitaji majibu. Kwa mfano wanaanza, nani asiyejua kama mimi ni mfanyikazi wenu? Nani asiyejua kuwa mimi ninawatumikia? Tisa ni kutumia viwakilishi vya nafsi ya kwanza ili kuibua ukuruba. Kwa mfano atasema nitahakikisha kuwa serikali itakuja hapa kujenga barabara. Nitahakikisha kuwa wana wenu wote wanakwenda skuli na kusoma bila malipo. Nitahakikisha mambo kama hayo. Kwa hivyo ile nafsi ya kwanza. 10, kuna matumizi ya msamiati wa kisiasa. Kama pale utaona maneno kama yale yanatumika pale. Kumbuka msamiati ni jumla ya maneno unayofahamu. Kwa hivyo tukisema msamiati wa kisiasa ni maneno ambayo yanatumika katika muktadha huu wa kisiasa. Maneno kama vile kura, manifesto. 11, kuna matumizi ya lugha ya kunyenyekea au kuomba. Utasikia akisema naomba wakati huu ukifika mnipigie kura, naomba mnisikilize. 12 ni lugha yenye ucheshi. Hivyo wengi utaangalia, hata ukiangalia au ukiwasikiliza wanasiasa wengi wanachekesha tu, watu wanacheka ili kuwasisimua. 13, kuna matumizi ya nyimbo. Sikia nyimbo za aina nyingi kama mambo bado au bado mapambano mapambano. 14, kuna matumizi ya mafumbo hasa ya kuwapigia vijembe wapinzani. Kwa mfano anaweza kumwita mpinzani mwenzake fisi au akamwita hata tikiti maji au hata popo. 15, kuna kujisawiri kama ndiye pekee anayeweza kuwaokoa raia kutoka kwenye matatizo au kutoka kwenye changamoto anazopitia.
Na hapa kumbuka ni kwa sababu ya kutaka kuwapa matumaini. 16 ni anajisawiri kama anayewategemea. Yaani anawategemea kwa kila kitu, yaani hata wakati mwingi anaenda zaidi, anawaeleza kuwa bila wao yeye hawezi kuwa pale, na anaonyesha kuwa anawahitaji zaidi, anawategemea zaidi. 17 kuna matumizi ya taharuki, haswa taharuki ya ile ya kumakinika, kuonyesha kumakinika. Anakuweka taharuki hivi kwamba anakuambia nipigie kura ndio uone, ndio uone. Unaona kuweka taharuki ndio unataka kujua atafanya nini. Kuna matumizi ya takriri, wite uradidi, kurudia rudia, narudia rudia mambo ambayo yeye mwenyewe atafanya, yale ambayo hata amewafanyia. Lugha ya mdokezo hutumiwa, anaweza kudokeza kitu na asije akakikamilisha, yaani kwa sababu anataka wewe mwenyewe ujikamilishie ndio uelewe zaidi. 20 ni lugha ya kudadisi, na lugha ya kudadisi huulizwa sana, hutumiwa sana, yaani maswali na majibu hutumika sana. Nimewajengea barabara, nani hapa asiyenijua? Wakati mwingine unasikia akiuliza mambo na wao wanajibu moja kwa moja. Utasema Wabikinali hoye, utasikia wakijibu hoye. Kwa hivyo ni wakati mwingi ni lugha ya kudadisi na wakati mwingine maswali na majibu. Kwa hivyo pia lugha legevu hutumiwa. Kumbuka hapa muhimu ni mwanasiasa kuuza zile sera zake kwa watu. Kwa hivyo anataka kueleweka zaidi, kwa hivyo lazima alegeze ile lugha. Kwa hivyo anatumia lugha legevu. Kuna matumizi ya misimu. Nakumbuka kuwa misimu ni lugha ambayo inachipuka kwa muda kisha inatoweka. Kuna video ambayo nilizungumzia kuhusu misimu kwa upekee. Link iko pale chini, au tafadhali nenda pale kwa playlist juu, chagua sarufi au hata isimu jamii, kisha utapata ile video pale. Wakati mwingi anatumia ile misimu iko katika wakati huo ambayo inasisimua. Kuna matumizi ya sentensi au kauli ndefu. Kwa hivyo utapata kuwa anatoa maelezo kwa urefu ili kuweza kueleza wananchi kile ambacho wanawahitaji. Kuna maelezo mengi ambayo hutolewa. Pia upande mwingine kuna kauli fupi hutumiwa. 25 kuna matumizi ya viziada lugha. Yaani hapa au unaweza kusema ishara. Kwa wakati anazungumza anaweza kuwa anapeana ishara, hata wakati mwingine asiambatanishe mazungumzo yake na ishara, atumie tu ishara pekee yake wanajua. Inaweza kuwa ni ishara ya maelezo fulani ambayo anafurahisha, kusisimua na wanamjibu, au hata ishara ya tuseme chama fulani ambacho. Wakati mmoja, wakati ulikuwa na siasa za chama kile cha awali cha KANU, watu walikuwa wanatingisa kidole kimoja. Sasa utapata baadhi ya vyama vinatumia mikono miwili kuweka pamoja. Pia kuna matumizi ya michoro au picha, au unaweza kusema mabango. Utapata kuwa mabango yako kila mahali yamewekwa, unaona, kwa sababu ya kule kutaka kushawishi kunata ile akili yako katika mwanasiasa fulani. Lugha jepesi hutumiwa kwa sababu kumbuka, lazima kila au yale masuala ya siasa yanahusu wote walioelimika na wasioelimika. Kwa hivyo ni vizuri ile lugha chepesi itumiwe. Lugha sanifu hutumiwa kwa sababu kumbuka, kuna masuala ya siasa ambayo lazima yaelezewe kwa kutumia lugha sanifu, hasa wakati anapekuapekua na kuelezea zaidi kuhusu katiba au kuhusu zile sera. Lugha ya porojo au propaganda hutumiwa. Kuna matumizi ya tarakimu. Sasa utapata kuwa wakati anaeleza baadhi ya mambo anafafanua kwa kutumia zile tarakimu. Kuna matumizi ya utohozi. Maneno ambayo yanatolewa ni kama vile manifesto. Kuna matumizi ya lakabu. Kama kuna watu ambao wamepewa lakabu. Haya, kumbuka ni majina ambayo unabandikwa kwa kuzingatia ile tabia yako au hulka yako, unabandikwa na watu wengine. Una jina lako asilia lakini unabandikwa. Kwa mfano wanakura wengine, wanasiasa wengine wanabandikwa maneno kama tinga tinga, kama hawa ni vijana. Tafadhali niandikie maoni pale chini.
Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.